Msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya jiji la Arusha. Nimewaita kwa ajili ya kutoa clarifications tu, ufafanuzi kwenye baadhi ya mambo ambayo yanaendelea halmashauri ya jiji la Arusha kuhusu mambo ya mawakala. Nadhani halmashauri ya jiji la Arusha tuna vyama 13 vinavyokwenda kwenye uchaguzi kesho, na tulitoa ratiba ya kuwaapisha mawakala wao. Tulitoa ratiba ya kuwaapisha mawakala wao, tuliapisha mawakala wote. Lakini sasa changamoto kwenye vyama 10 vyote na tatu, maana yake vyama 12 vimeshachukua ile nakala ya viapo vya mawakala. Lakini sasa Chadema kukawa na changamoto kuanzia juzi. Tuliwataka viongozi wa wilaya waje, katibu na mwenyekiti, kwa ajili ya kuja kutoa ufafanuzi hapa. Wakati tunawaapisha tuliwapa maelekezo kwamba kila kituo kimoja ni wakala mmoja, lakini wamekuja kuapisha kituo kimoja mawakala watano, mawakala wanne, mawakala watatu, mawakala wawili. Tukawaita waje wapunguze hao mawakala kwenye vituo. Wanatakiwa kuwa na mawakala 426, wao na mawakala karibia 800. Utawapeleka kituo gani? Yaani kila mgombea ameweka mawakala wake wawili, mawakala mmoja, wakala watatu. Kwa hiyo tukawataka waje wa clarify nani anabaki, nani anaondoka. Kama kuna reserve watuambie, kama kuna reserve hawapo waseme. Lakini hawakuja, wamekuja leo asubuhi. Tukawataka sasa watuambie kwenye wale watu wote walioapishwa, mawakala wapi wanakwenda kwenye vituo 426 na wapi wanabaki. Wakaanza kufanya sorting asubuhi, lakini hawakumaliza. Lakini jioni hii tunashangaa wanapiga kwamba hawajapewa viapo. Unapewaje kiapo kwa mfumo huu? Kwa mfano kama hii form. Hii form ni ya kata moja ya Kaloleni. Lakini ukiangalia hapa tuna mitaa mitatu. Unaona kama hapa Soweto 1 kuna Soweto 1, Soweto 3 kuna Soweto 3, Soweto 2, Soweto 2. Manake hawa ni vituo vitatu vya mawakala wawili wawili. Sio kanuni hiyo. Kila chama kinakuwa na wakala mmoja kwenye kituo kimoja. Huu ni mfano, nitawapeleka kule ndani mkaone kinachofanyika. Viongozi wenyewe, katibu na mwenyekiti, wameaccept kwamba ni makosa ni ya kwao. Hawakuwa na proper arrangement ya mawakala wao wenyewe, sio sisi. Sio sisi. Kwa hiyo tulichokifanya sasa hivi ni kuwaita kutoa ufafanuzi wa hili jambo lisije likatafsirika vingine. Tumeamua calm down kuwasaidia kwa sababu wamekiri makosa au makosa ni ya kwao. Na ndio maana nikawaomba waje wawatoe viongozi wao hapa na wafuasi wao. Mwenyekiti amekuja amewatoa, wametoka nje ya fence ya halmashauri, wabaki viongozi wa kata. Kwamba sasa viongozi wa kata wasubirie fomu ambazo tunazisort ili tuwapatie. Lakini sisi hatukuwa sehemu ya hizo changamoto, ni changamoto ni za kwao ndani ya chama. Wangejipanga kuanzia mwanzo wakatusikiliza, tusingekuwa hapa sasa hivi. Kwa hiyo watulie, tukamilishe, tuwasaidie, tuwapatie hizo nakala zao za hawa mawakala. Tutawapatia zote. Lakini changamoto ndo kama nilivyowaambia. Kituo kimoja mawakala wanne, mawakala watatu. Haiwezekani, sio kanuni hiyo.
Kanuni za uchaguzi zinasemaje?
Kituo kimoja, kila chama kinapaswa kuwa na wakala mmoja kwenye kituo kimoja, sio mawakala watatu. Mfano sasa, si ndio huu? Hivi ni vituo, Soweto 1 ni kituo hiki, lakini kina Soweto 1, Soweto 1 hapa, manake ni wawili. Sisi tumetiki, tumesema tunachukua watatu katika hawa sita, kwamba Soweto 1 tunachukua huyu wa kwanza, tunamwacha huyu wa nini, wa mwisho. Huyu hapa, hii ni Soweto 2, tunachukua huyu mmoja, tunamwacha huyu wa pili. Soweto 3 tunachukua mmoja huyu hapa, tunamwacha huyu. Ndio maana tumetiki hapa. Huu ni mfano tu mdogo na hapa, tutakwenda kule ndani mkaone. Kwa hiyo katibu na mwenyekiti wa wilaya wangekuwa makini, wangekuwa makini kuanzia mwanzo, tuliwaambia hili jambo, wangeweka sawa. Ndio maana nikawaomba wawaambie wanachama wao na wafuasi wao ukweli. Kwa haya nayazungumza kama msimamizi wa uchaguzi kwamba tunawasaidia tukamilishe jambo lao, litakwenda vizuri. Asanteni sana. Tunakwenda spidi kwa kuwasaidia kwa sababu wamekiri makosa ni ya kwao. Tunaamua kuwasaidia. Nadhani ndani ya muda mfupi tutamaliza, tutawapatia.
Na kanuni haikubali kuwa na reserve ya mawakala endapo labda mmoja atapata changamoto ya kiafya.
Kanuni, nataka niwaambie waandishi wa habari, msema kweli mpenzi wa Mungu, kanuni ziko clear. Kanuni hazikatai kuwepo na mawakala wa akiba, zinakubali, lakini hawakuchanganua vizuri. Wamekuja kuwapisha zile fomu, wanatakiwa wangesema hivi, hawa 426 ni mawakala wa vituo proper, hawa hapa ni mawakala wa akiba. Umenielewa? Sisi hatuna shida, hata ukiwa na mawakala 100 Wa akiba hata 200 sisi tunawaapisha, kwa sababu wakala wa akiba anatakiwa kuwepo. Huyu akiugua X anakuja Y, hakuna shida.
Lakini hawa mkawakataa.
Sisi hatujakataa mtu. Kwa mfano usiku huu kuna wengine wamekuja 10 kama 20 na kitu, wanataka tena kuapishwa usiku huu. Umenielewa? Kwamba ni wa akiba. Wakati tayari kule kila kituo kimoja kina mawakala ngapi? Zaidi ya mmoja. Kwa wale wale walioko kule wamekubali wao kwamba watawatenga sasa, kwamba hawa watakuwa ni wa akiba, hawa watakwenda kuanza kesho. Sisi hatuna shida.
Inakuwaje vyama vingine ambavyo havina organization yoyote vyenyewe ni kwamba inaonekana kama vile wao wamefanya vizuri, lakini chama kikongwe kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wao wenyewe inaonekana kama vile ndio hawawezi ili zoezi dogo? Mheshimiwa,
Swali zuri sana, nataka nikwambie. Wakati tunawaapisha mawakala, tulitoa maelezo ya kutosha, elimu ya kutosha. Katika wote walioapishwa kuna mawakala yule amejaza vizuri sana. Mmoja kaandika kabisa mimi ni akiba, mwingine kaandika vizuri, hajachanganya chochote, ni wako wawili. Lakini sasa hii ya kusema kwamba hawa wameweza hawajawa, hapana. Vyama vyote tumevipa elimu ukumbini kabla hawajajaza fomu, na tulitoa fomu moja kama demo, tukajaza, tukawajazia, tukampa katibu wa wilaya wa Chadema kwamba hii sasa ndio modo, mkatumie hii. Walipoongea tena kwenye ukumbi tukatoa tena matangazo. Nilikuwepo mwenyewe, nimeapisha mwenyewe, nilikuwepo mwenyewe, tukatangaza tena. Sawa sawa. Sasa viongozi walipaswa kuja na clarification nzuri kwamba hawa ni wakiba waapishwe, hawa wanakwenda kuanza. Sisi hatuna shida.
Kwa hiyo changamoto ni kwamba hawajaweka,
Hawaja categorize, wamewapisha wote atipa kwamba kituo kimoja kina watu watatu, watu wanne, watu watano. Tumewaambia sasa hapa nani anaenda kuanza kesho, nani wa akiba, hawaja clarify. Ndio wanachokifanya sasa hivi hapo ndani.
ambapo kama msimamizi wewe sio kazi yako sasa kuanza kutenganisha huyu akae huyu, huyu akae vile,
Wanafanya wao, sisi tunawasimamia tu. Wanafanya wao. Ndio maana nataka, sio kazi yangu mimi, wanafanya wao.
ambapo sio kazi yako sasa.
Wakishakamilisha wanachukua fomu zao. Nataka nitoke hapa niwapeleke kule nimkaone kinachofanyika. Huu ni mfano mdogo tu. Umeelewa? Huu ni mfano mdogo tu.
Na hii ni kwa Chadema peke yake.
Sasa nataka nikwambie tena, rudia tena kusema, wakati tunaapisha tumetoa elimu hii. Umenielewa? Tumetoa hii elimu. Makosa ni ya viongozi, sio wakala. Viongozi walipaswa kuja tulipowaita, kuja kuchambua hizo fomu. Nani wakala anakwenda kuanza, nani akiba, hawajaja.
wanadai ya kwamba wamefika mpaka saa 10, lakini tunaona mpaka sasa hivi inaelekea saa 4. Ili unalijibuje? Wanadai ya kwamba hamkuwasikiliza mapema, na
Wewe una ushahidi, hatukuwasikiliza.
kwa mujibu wa kile ambacho tumewahoji na
Ngoja kwanza, subiri kwanza mwandishi wa habari. Wewe una ushahidi? Mimi niko hapa tangia saa 1:30 asubuhi. Unasikia? Sijatoka na mpaka sasa nipo na sitatoka mpaka kazi iishe.
kwa hiyo wafuasi wenyewe ndio walikuwa wanaongea uongo.
Unasikia? Hapana, nisikilize. Hivi vitu viko live. Hivi vitu sio vya uongo. Umenielewa? Tuko ndani hapo na viongozi wa Chadema wawili, mwenyekiti na katibu, wamekiri makosa wenyewe, na ndio maana nikamtoa mwenyekiti, nenda kaongee nao viongozi, yani wanachama wako nje hapo waondoke. Umenielewa? Amekuja hapa kaita viongozi, akaniomba kwamba basi Kayombo, wabaki viongozi wa kata, wabaki ndani, hawa wengine nitawaambia wafanyaje? Waondoke. Baada ya kuelewa kwamba nini kimefanyika, ndio akaja akawatoa nje. Asingewatoa nje. Umenielewa?
Tunahakiki majina ambayo viongozi wa chama wamelalamika kwamba majina hayo hayamo kwenye orodha ya watu waliopewa viapo. Kwa mfano hii Lemara, majina haya yaliyoorodheshwa tumekagua sasa hapa kwenye hii karatasi ya mahudhurio, tumebaini kwamba majina ya watu wote hawa hayamo humu, na yule ambaye jina lake liko humu basi kituo chake tayari alishapangiwa mtu mwingine. Kwa hiyo tumefanya hivyo kuanzia kata ya kwanza ya Kaloleni, tumekwenda kata ya Terat. Tumeona katika kata ya Terat kati ya majina karibu 20 walioyaleta ni majina mawili tu ambayo tumeona kwamba majina huku yalikuwepo, viapo havikuwepo, yani zile karatasi za viapo. Sasa huenda waliondoka nazo au namna gani? Kwa hiyo tulichokifanya kutatua hili tatizo, tumewasainisha tena viapo vingine yule ambaye tumemkuta jina lake kwenye orodha ya mahudhurio ya watu walio hapa.
Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kwao.
Changamoto kimsingi ilikuwa ni kwao na ilitokana na uelewa mdogo. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Halidi Hussein Mbilu. Yeye anasema yeye ni wakala katika mtaa wa Mlimani, kituo cha Bon City.
Kituo hiki hakiko katika orodha ya vituo vya uchaguzi ambavyo tunatarajia kufanya uchaguzi. Na hali
Yaani kwenye vituo 462 yani hicho hakipo kabisa. Kaandika kituo cha kwake ambacho sio kituo, kikitoa wapi?
kwa hivyo hivyo kwa Matias Bosoro Bura.
Wako wengi hapo.
Kwa hiyo tumefanya uhakiki tukiwa na viongozi wenyewe na tumethibitisha kwamba katika orodha hii ya watu karibu 20 kwenye kata ya Muriet ni mmoja tu katika hao ambaye ameonekana kwamba jina lake lipo, na tumesolve kwa kumsainisha kiapo upya ili asikose haki kwa kuwa tumeona jina lake. Sasa tunaendelea hivyo kila kata, na mpaka sasa hivi tuko katika kata karibu kata ya 8. Na kuna kata ambazo mawakala hawapo kabisa. Kwa mfano sasa hivi mnapoingia tuko kata ya Baraa, mwenyekiti, tuko Baraa. Kata ya Lemara tumemaliza. Kwenye kata ya Baraa kwa mfano walio, au tuanze Engutoto. Engutoto kama tunavyoona waliokuja kuwapa walikuwa ni 6. Katika hawa 6, 5 wamepewa viapo, wamequalify. Lakini kwenye orodha ambayo wamempa viongozi wa kata, wamempa katibu wao, ni majina ya watu wengine kabisa. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanataka watumie fursa kulazimisha kwamba wao waliapa ili waapishwe, wakati kimsingi hawakuapishwa wala hawakuwa kwenye orodha ya mawakala ya awali ya viongozi wao.
Basi tunawashukuru jamani, ndio hii hali halisi iko hivyo. Na mwisho niseme tu kwamba wagombea wenyewe na wenyewe wameleta mawakala wao na viongozi wao na mawakala wao. A bit contradiction. Kwa hiyo naomba niishie hapo, tuache tufanye kazi. Tuwasaidie waondoke wakafanye kazi yao nzuri.
Kwa kiufupi tu, maandalizi ya uchaguzi.
Tuko vizuri. Maandalizi ya uchaguzi hayana changamoto yoyote mpaka sasa hivi kwa upande wa serikali tuko vizuri. Tuna vituo 462 vitafunguliwa kesho saa 1, saa 2 kamili mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo hatuna shida yoyote ile.
Kilichotokea ni kifuatacho, kwamba baada ya kutoa zile fomu za kwanza, tuliita viongozi wa kata watambue zile fomu na majina. Mwe na adabu kidogo eh? Wakawa tukaita viongozi wa kata. Viongozi wa kata walichokuja kutambua ni kitu kibaya sana. Kwa mfano hapa Arusha mjini wameengua wagombea 106 kati ya 154. Kwa hiyo tumebakiziwa wagombea 48. Na hii ndio aibu kubwa na ujinga. Wabakiziwa wagombea 46. Wameengua wagombea 108. Sasa hao waliobaki 46, kuna baadhi ya maeneo ya kata walibaki wajumbe. Huko pia tuliweka mawakala wa kulinda kura za wajumbe. Kwa fomu ambazo walikuwa wamezitoa halmashauri baada ya ile viongozi kutaka zile fomu, walitoa fomu kwenye mitaa ambayo kuna wajumbe, sio kuna wenye viti wa serikali ya mitaa. Sasa wenye viti wa serikali wa viongozi wa kata walivyokuja kuangalia, wanasema mimi kwa mfano kata yangu ina mitaa 8, lakini mitaa mitano ilienguliwa, mitaa mitatu imebaki na wenye viti wa serikali ya mitaa. Kwa hiyo mitaa minne au mitatu ambayo hawakuengua, waliengua, hawakuengua, hawajatoa zile fomu za wakala, wakatoa ile mitaa ambayo kuna wajumbe. Kwa maana yake uchaguzi wa kesho, 80% ya mitaa iliyobaki Chadema ilikuwa haina mawakala kwenye vituo vya uchaguzi ambavyo tuna wenye viti wa mitaa. Yaani kwa mfano let's say mimi natoka let's say labda Block J Njiro kule, labda mtaa wa Block J, mtaa wa Block J labda ulienguliwa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ukabaki wajumbe, lakini mtaa unaofuata labda Block F una wajumbe. Natolea mfano kwa mtaa wa Block F mwenyekiti wa serikali ya mtaa wanaengua, hawaleti fomu za mawakala, Lakini ule mtaa ambao una wajumbe wanawapa fomu za mawakala, mahali ambako wenyewe hamna mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sasa baada ya viongozi wa kata kupitia, tukagundua ni karibu 80% wametoa fomu sio mahali ambako kuna wenyeviti wa serikali ya mitaa. Sasa hapo ni kama wameanza uchambuzi upya kusoti. Hala hivi kwa ndio maana wasa wamefungiana ofisini viongozi wa wilaya pamoja na wasimamizi wa usaidizi kupata zile fomu. Sasa mgogoro ulikuwa ni kwamba wao wanasema, sisi tunawaambia kwa sababu nyie mna register na form, nendeni kwenye register na zile form nakala tupeni. Sasa hapo sasa hivi ndo wameanza kupata baadhi ya fomu. Wameanza kupata baadhi ya fomu. Mimi nimeambiwa na mwenyekiti wetu wa wilaya na katibu wa wilaya za mawakala wa kwenye vituo vingine. Sasa sijui kama ili zoezi, kwa sababu hapa naongea na wewe, wao bado wako ndani. Sasa sifahamu kama hili zoezi litakuwa fair, lakini mimi ni mwenyekiti wa kanda, ninapata pia feedback ya kanda nzima. Matatizo kama haya yako hai hai mpaka sasa, 80% ya mawakala bado hawajapewa fomu za mawakala. Hai kwa mwenyekiti. Nilikuwa naongea na mwenyekiti Mbowe sasa hivi, nilikuwa natafuta ushauri tunachukua hatua gani kwenye jambo kama hili. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa CCM, Monduli, Arumeru hakuna fomu. Maanake ni nini? Waliandikisha majina hewa mengi yakafika karibu watu milioni 31. Wale watu hawakuwepo kwenye uchaguzi huu. Morali ya kisiasa ilikuwa chini sana, wote mliona. Sasa wanapataje ile idadi ya namba? Unapomzuia wakala kuingia kwenye kituo masaa mawili ama matatu, maana yake unaingiza kura 200, 200, 300, 300, 300. Kwa wanatafuta balance ya kura milioni 31 ili angalau waje waseme kura ambazo zimepigwa ni kura milioni 29. Labda Arusha kura hii, kura hii, kura hii. Watengeneze momentum ya kuelekea kuiba uchaguzi mwaka 2025. Hasa hatari yake ni nini? Na namuomba ili namwambia Rais Samia, namwambia na mkurugenzi wa usalama wa taifa na wale wote wanaojishughulisha na masuala ya ulinzi wa nchi. Hao wananchi mnaoona wajinga wakikata tamaa na masuala ya kiuchaguzi, mtakuwa mmehatarisha nchi. Narudia tena, hakuna kitu kinaleta amani katika nchi kama demokrasia, kwa sababu panapokuwepo na ushindani wa kisiasa, maana yake ni kwamba ikiwa chama kilichoko madarakani hakitawali vizuri, watu watasema hivi mioyoni mwao, hawa tutawasubiri katika uchaguzi unaokuja, sera zao tumeshindwa kuzielewa. Sasa ukiwanyang'anya watu hiyo alternative, ukiwanyang'anya watu option ya kuwa wanasubiri kwamba hawa tutawaondoa katika uchaguzi unaokuja. Unaona kwa mfano Marekani walikuwa wakubaliana na sera kabisa za Biden kwa mfano kwenye masuala ya uchumi, wakasema huyu bado miaka miwili tutakutana naye kwenye uchaguzi. Wamemchagua Trump. Wamemchagua Trump. Sasa ukishaondoa option ya uchaguzi katika nchi, maana yake serikali inatumia mbinu na akili kubwa sana ku attract civil war. Sababu democracy is an peace alternative. Ni solution ya amani kabisa. Sasa serikali wanachokifanya hiki, wanaona kama wanaikomoa Chadema. Na mimi nawaambia wananchi wote, ama ni wa CCM ama ni vyama vya siasa na dini zote, utawala bora unapochezewa, demokrasia inapochezewa, utawala wa haki unapochezewa, akomolewi Chadema. Au unaoona Chadema hao kesho wanaweza wakawa wapo Chadema hawa, wakaamua wasio wanasiasa, wakaamua kwenda hata CCM kama alivyofanya mchungaji Msigwa kabisa. Unaoona wa Chadema leo walikuwa kuna meya hapo walimchukua, kuna watu waliochukua. Wanapokomoa issue ya utawala bora, wanakomoa misingi ya nchi hii kwa miaka 10, 15, 50 mpaka 100 inayokuja. Kwa sababu once unapokuwa na utawala ambao sio halali sasa hivi, maana yake unajenga contents ya kuwa na utawala mbaya katika vizazi vizazi. Kwa sisi muangalie, polisi waangalie, na Rais Samia aangalie, na usalama wa taifa ambao kazi yao kimsingi ni kuhakikisha kwamba nchi inapita katika process za kisheria. Sasa hakuna uchaguzi. Hii ni hakuna uchaguzi. Fomu za uwakala wa serikali ya mitaa kama unazipata kwa nguvu hivi, ya urais utaipataje? Fomu ya kiapo ya ubunge na udiwani utaipataje? Maana yake ya matokeo utaipataje? Mshindi atapatikanaje? Maana yake wanawaambia wananchi hivi, kuanzia sasa nchi hii haina uchaguzi, na kama haina uchaguzi fanyeni mnavyoweza kufanya. Mimi naonya serikali, na naomba wanisikilize.
Naionya serikali, mnaharibu hii nchi. Au mashamba mnanunulia watoto wenu kwa hela za dhuluma, hawatalima. Hizo nyumba mnazojenga kwa sababu ya dhuluma hii, hizo nyumba watoto wenu watakaa. Hayo makocha wa wake zenu watakaa wakiwa na huzuni kubwa, kwa sababu nchi inakwenda kuharibika hii. Hali itakuwa ni mbaya, kwa sababu wanaondoa matumaini, wanaondoa matumaini ya uchaguzi.
Kauli yenu, kinachoendelea sasa hivi, mnaamua nini?
Siwezi kutoa msimamo wa chama, bado uko pale pale kwamba tutashiriki uchaguzi kwa hali yoyote ile, ama tunaenda kuibiwa ama hatuendi kuibiwa. Tutafanya kila tunaloweza kuhakikisha kwamba tunapata haki yetu.
Hapa saa 3 ulikuja saa 12,
Lakini ni hivi, ikifika saa muda mahali ambako hatuwezi, tunakuwa tumefanya sehemu yetu. Lakini kama binadamu na kama viongozi, na mimi kama mwenyekiti wa kanda ambaye naishi jimbo hili, na ndio sababu niko hapa, nitafanya kwa bidii kubwa kabisa, kwa hali na mali, kuhakikisha kwamba uchaguzi nasimamia haki. Lakini mimi na mkono wangu na mwisho, mkono wa chama chetu na mwisho, wito wangu kwa wananchi, mmeona hii hali ambayo imejitokeza. Sisi tukisema tuna nguvu ni kwa sababu ya watu kuwa nyuma yetu. Wananchi wote wa kabila zote, dini zote na wafanyabiashara waamke, tuungamane, tutumie nguvu ya umma katika mashinikizo ya amani kuhakikisha kwamba tunapigania ustawi wa nchi hii. Vinginevyo hakuna nchi.